Na Shinuna Saidi kwenye uchumi na biashara. Leo tunaangalia namna ya kuifufua reli ya TAZARA baada ya wadau watatu China, Tanzania na Zambia kukaa pamoja jijini Dar es Salaam kujadili mikakati ya kuirejesha tena katika hadhi yake ya uendeshaji. Wadau wanaoendesha reli ya Tanzania na Zambia TAZARA kutoka Tanzania, Zambia na China wanakutana jijini Dar es Salaam kujadiliana namna ya kufufua utendaji kazi wa reli hiyo baada ya kuyumba kwa muda mrefu. Katibu Mkuu Kiongozi wa Tanzania Balozi John Kijazi amesema TAZARA inakabiliwa na matatizo ya miundombinu, migogoro ya uongozi na kushuka kwa mapato. Balozi Kijazi amesema katika kipindi cha uongozi wa Rais John Magufuli, serikali imepania kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati, hivyo usafirishaji kwa njia ya treni utapewa kipaumbele.
Wana shaba Zambia, kuna madini mengine kutoka DRC, yote yanahitaji kusafirishwa. Reli kwa sababu haifanyi vizuri, inabidi wahamie bandari nyingine. Wanakwenda Namibia, wanakwenda South Africa, wanakwenda Msumbiji, kwa sababu tu reli yetu haina uwezo wa kutoa au kuingiza mizigo ambayo inakuja bandari kwetu. Kwa hiyo tumeona kwamba ni muda muafaka ili tufufue uchumi wetu na sisi tufanye majadiliano kwa pamoja, tutafute mitaji, tuimarishe management, reli iweze kutumika kikamilifu sambamba na uwezo wa bandari yetu.
Waziri wa Nchi Ofisi